Tunaweza anza?
Oh, ni kwanza mnataka tumalize chai ndio tuanze mkutano.
Hapana, tuongee tukikunywa chai.
Oh, you can just proceed. Oh, sasa let me take my briefcase. Unajua niko na files mingi juu nauzanga mashamba. Nimepata yenyu. So here is the title deed. So you just take your time, just you can just look at it, go through everything, details, kila kitu iko hapo, si ndio? You can just have a look.
Excuse me.
Jameni.
Excuse you?
So you just told us unaitwa Kadusko.
Yeah, Kadusko is my name.
And how comes jina yenye iko hapa ni Ole Sululu?
Ole Sululu. Ah, Ole. Ah. To be honest, tu kusema ukweli, hii shamba yenye nauziza si shamba yangu.
Ni ya nani?
Oh, hii ni shamba ya shule.
Hiyo ni shule gani hiyo?
Eh?
Shule gani?
Acha tu niseme ukweli, mimi ni mwanafunzi. Na hii title deed ni ya principal wa shule yetu. Nienda kwa ofisi yake, nikaiba hii title deed. Nikajiambia tukikuja midterm nitatafuta clients niuzie shamba ya shule. So nikapost pale Facebook that I'm selling a land, and by God grace mka come across the post, mkaniambia you are interested. Nika find a way tutapatana nyinyi, so tumepatana na nimekuja kuuzia shamba ya shule in short.
Wait, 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 wait. We were interested in buying the land, lakini hatukuwa tunataka kununua shamba ya shule. Actually, if my husband and I knew that unatuuzia shamba ya shule, hata tungekubali kupatana nawe hapa honestly.
Exactly. Mbona tupatane?
Baby, babe, this is a wastage of time. Na nilikwambia tu, hebu let's get out of here.
Hapa ona mama, mama relax, hakuna haja, it's not a wastage of time. Hakuna haja muende. Mshafika, tushapatana. Eh? Mimi kusema ukweli hii shamba ni kubwa sana. It's 50 acres.
Nashanganyana.
50 acres.
50 acres na hata siuzi pesa mingi.
Unauza pesa ngapi?
Nauza okay, eka moja 10 bob. So kama ziko eka 50 na eka moja ni 10 bob, hiyo ni pesa ngapi?
500 shillings.
Only 500.
Babe, let's get out of here. Unasikia kenye huyu jamaa anasema, hebu tuende.
Usisikize wanawake watakupoteza.
Some borders, eh?
Okay, sorry.
Twende babe.
Oh, ni bibi yako, pole.
Babe, twende.
Sweetheart, kindly relax, eh? And young man, to excuse tujadiliane na bibi yangu nitakuita.
Kumekucha, kumekucha. Wetin be this? Wetin be this?
Sasa basi jadilianeni.
Wetin be this? Jesus, Jesus, Jesus.
Ah, ni sawa, give us a minute.
Sasa
What is it?
na umeweka sukari mingi.
Wewe mbona unonja chai yangu? I'll cancel this deal, unasikia?
Nikuonja. Hakuna haja ya ukaso deal juu ya chai. Lakini nyi jadilianeni, have a talk. I'm really sorry, ladies and gentlemen, for interrupting that awesome comedy video. But it's because I want to ask you only one question, only one query. Did you know that you can make some extra income at the comfort of your seat? Yes, it is very possible, especially when you trade the Pocket Broker, which will help you earn your first profit quickly and without any unnecessary difficulties. All you need to do to get started is to register, and when you register, start trading within minutes. An accessible interface will help you understand all the features in the platform. And why should you trade with Pocket Broker? Pocket Broker has amazing features. Amazing features like social trading app, trading signal, indicators that are going to help you trade simply, even if you're a beginner. And also there are over 130 assets that will help you earn profit on currencies, stocks, indices, and 24/7 cryptocurrency. Trade the most profitable asset and get a return of up to 92% profit any time of the day. With Pocket Broker, you can trade from any device conveniently from anywhere. And also, you can make your first profit on your first closed transaction. And when it comes to withdrawing of your funds, imagine there is no commission. And also, there are multiple withdrawal options. So ladies and gentlemen, change your life by spending the seconds of your life profitably.
You what?
That is by clicking the link on the description below to register. And when you register, remember to use my promo code name KADUSKO100 in order to get 100% bonus on your first deposit. That is, when you deposit $50, you're going to get $100 and so on and so on. So I wish you all the best as you start your trading journey.
Babe, babe. Don't tell me you're interested in this land.
Babe, I'm interested.
Sweetheart, you must be out of your mind. Unawezaje yani nunua shamba ya shule? Surely. Shamba ya shule, this is school property.
No, Najua ni shamba ya shule, but sweetheart, angalia, this young man is selling for us this piece of land at a throwaway price. 50 acres for 500 shillings. Hebu fikiria. Ni sisi tutakuwa tunaangukia.
Thank God you know. 50 acres 500 shillings, si ndio?
Jameni.
Hapo ni kuangukia gani tumeangukia, babe?
She what?
Sweetheart, ni sisi tumeangukia.
Hakuna kuangukia, tumeangukia. Huyu ni mwanafunzi wa shule. Then he doesn't know anything. Alafu we pia ujiulize, unajua kwa nini anatuuzia hii shamba 500?
Kwa nini?
50 acres 500, babe.
Kwa nini?
It's because huu kijana ni wa shule, he doesn't even have the knowledge. Hajui venye mashamba ni expensive huku nje. Hajui vile hata zinauzwa.
Okay, sweetheart.
Babe, babe.
Let me be honest with you. Hapa sasa you are overthinking. Okay, this is my plan, eh?
Ah.
I want us to purchase this piece of land. Tukisha have this title deed, sisi tuuzie mwenye title deed at a higher price. Juu hii ni original title deed. Angalia.
Hebu ngoja, ati umesema?
Tuuzie mwenye hii piece of land at a higher price.
Nashanganyana. Ah. Lakini babe, na huu mwenye hiyo shamba akituuliza kwenye tulitoa title deed ya shamba yake, uko na plan? Babe. Babe.
Ai, simple, simple, sweetheart. Tutamwambia tu mwanafunzi wake ndo alituuzia hiyo shamba na sisi tunataka pesa yenye tulinunua na hiyo shamba. Akishaturudishia, yeye ataenda deal na mwanafunzi wake. That is very simple. That is very simple.
Babe, I just hope this ends well.
Sweetheart, kuwa positive. Everything will surely fall in place. Actually, mi na feel ni kama heavens are connecting with us. Juu we have been really searching for a piece of land. Ni kama hata aki Mungu. Ni kama Mungu amejibu maombi yetu.
We ni sawa, fanya hivi, we mwende tumalize. Mwite basi tumalizane.
Alright, acha nimuite.
Sawa?
Minute. We, KADUSKO.
Ushamaliza? Sasa basi sina shida.
Lazima nisikize my wife.
Ah, wanawake lazima wabembelezwe. Lazima wabembelezwe. Na yako ilikuwa tamu. Pole pole pole, nitalipa. Nitalipa hiyo.
Na hiyo 500 yenye tunakupea.
Hapana, hapana, sina mimi, niko na pesa zingine. I have money. Ama ni so mumeamua aje?
So, me and my husband here, we are interested.
You are interested?
We are interested.
Ah, nilijua lazima mtakuwa interested.
Tutanunua hiyo shamba.
Mtakosa aje kuwa interested? Oh, hii ndio yangu. Pole pole mkubwa, pole.
Angalia, unataka tu cancel hii deal?
Hakuna haja tucancel deal juu ya chai. Hakuna haja. So if you are interested, then let us go straight to the signing. Si ndio?
Wait, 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 before we sign, I have an inquiry.
Eh.
Okay, we have the title deed hapa.
Aha.
When can we see the piece of land?
Shamba si lazima muone, si muona title deed.
No, hatuwezi work hivyo. These things can be generated online.
Hapana ndugu yangu, ukishaona title deed si lazima uone shamba yenyewe. It's just like a pregnant woman. Si lazima uone mtoto ndani ya tumbo ndio mimi nako pregnant. Hapana. Ukiona tumbo imefura, just know she's pregnant. Nimeonyesha title deed. Shamba iko. Shamba iko, madam.
Unauza shamba ama uuzi shamba?
Shamba nauza.
Yes, tupeleke tuone, period. When?
Mnataka kwenda kuona shule shamba?
Unauza ama
Okay. Ah. Madam, nimekumbuka. Kwa shule yetu kuna kuanga na academic clinic. So what we are going to do after midterm, mtakuja the fourth week kwa shule yetu. Mkishakuja mtakuja mkijifanya my guardians.
So we'll represent your parent.
You represent my parent, you are getting it. You are getting it. Alafu sasa from there ndio mtaweza kuona hiyo shamba. How is that plan?
Sweetheart, that's a brilliant idea. What do you think? Unaje, babe?
Unaona aje babe? Babe, unaona aje? Oh, pole. You said your name was Oh, it's a good idea.
It's a good idea.
That's your name. It's a good idea.
Thank you.
Can you stick to your lane?
Oliver, nimesikia umemuita babe nikadhani anaitwa babe pia.
Where?
Pole.
Thank you.
So we have a deal.
We have a deal.
Sasa basi, it was a pleasure.
It is nice doing business with you.
You too.
Sasa hii tutaenda
Hapa hiyo hakuna haja muende nayo juu sasa unajua hujalipia, lazima muone shamba kwanza. Si ndio? Washamba kanyi lazima mnunue kashamba kusema ukweli juu hii dunia si mzuri. Si mzuri. Sasa tunaweza maliza chai alafu twende.
malize. Si umesema unalipia hiyo?
Ah, hii nitalipia.
Hello.
Yes, come in.
You want to use your life for ah? Jesus! You know what I need to tell you?
Up in McDonald's. You will end up in McDonald's. That's what I meant.
Excuse me, sir.
I really meant what I'm saying.
Yes, Nancy, how can I help you?
Well, sir, I really don't know how to tell you this.
If you cannot speak right now, go back to class and come back composed like a composition.
Jesus is Lord.
Okay, sorry, sir.
You know you can be prosecuted for that.
It's just that I wanted to ask you kindly confirm if you have the school's title deed.
I check if I have the school's title deed.
Eh, mwalimu tafadhali, ebu confirm if you have it.
Sasa title deed ya shule inakuhusu nini wewe?
You see, mwalimu, today as I was going to the staff room, I overheard KADUSCO and the school worker wakiongea.
You must move out from this house.